Hello, hello guys.
Hi people,
Welcome to our new episode.
and my name is Mercy, and
I'm Laura. Yeah, you can subscribe to our YouTube channel, like, share and subscribe, please.
on S and com. And today's topic is attitude, and it's our first episode, episode 1, si ndio?
Yeah, attitude, attitude. Kwa Kiswahili attitude ni nini?
Eh, kama tu ni tabia, ni venye tu
Kwa Kiswahili attitude venye una Hey, mwalimu wangu wa Kiswahili, please come through.
una behave yani. Like inbox.
Vile unachukulia vitu.
Vile unachukulia vitu watu hivyo. I think ni hivyo. Kaa hiyo.
Yeah, so today we'll specifically deal with attitude towards job.
Towards jobs or work or that place when you penye una work.
Ama work, yeah, whatever.
Do you love where you work?
Ama maybe, yeah, do you love where ama are you that someone who values humble beginnings?
Ehe, ehe,
Like for example, a graduate, maybe will graduate, umehustle job.
ehe, ehe, aha.
Like Kenya kupata kazi ni ngumu.
Ngumu sana.
So maybe mtu connect kwa kazi ya maybe cleaning, maybe
Ehe.
job ya guard, maybe house girl.
Kazi gani? Ehe. House girl. Mhm.
Like how do you take it? How do you take, yeah, hizi kazi mtaani, like we uchukuaje?
Hizi kazi kwa vijana bado. Mhm, mhm,
Like your attitude towards that job.
ehe.
Wewe unaweza furahia kufanya kazi ya cleaning?
Okay, unaona ukifanya hiyo kazi ya cleaning, attitude inakujia place. Unaona nikikupata ukiclean, ukifagia ama ukifanya hiyo kazi mtaani. Sisemi ati nikupata hapo uanze kuniambia mambo mob ati unifunge macho nisione ulikuwa unafagia. Unaona, chukulia kazi yako happily.
Hata kuna yeah.
Unaona, ukifagia fagia vizuri.
Love your job.
Unaona?
Kama ni kufagia, fagia kama utaifagia tena.
Ehe,
Jua ndo kazi inakulisha, inakuvisha, inakufanyia kila kitu.
ehe, mhm, mhm, mhm.
So unapenda kazi yako. So unapata kuna mtu mwenye labda kuna watu, especially to slay queen.
By the way,
Okay.
aenda kuuliza kazi na
So sana sana hawa slay queens anajisema, mimi siwezi osha siwezi fanya kazi ya nyumba.
ati ako like, oh, mimi oh my nails.
Hey, oh, my nails, sijui nini nini. Ehe.
Yani mimi nisugulie mumama, cheki mumama sufuria.
Sasa unapata mtu nisugulie mama.
Si provided ni safi, siwezi ng'arisha. Yani unaona afanye hiyo kazi, ako tu hapo juu unamlipa hiyo 400, mia sita au sita, si ndio?
Hata mwingine haezi fanya kazi kaa hiyo.
Kuna
Haezi, atakwambia mimi kufanya kazi ya nyumba.
yani niende chuo,
Sijui nini hii kusoma yote, nimefanya, nimekuwa campus 4 years alafu nikuje nifanye.
imagine,
Like kuna watu hataki kazi, eri ashinde kwa nyumba akibrowse, akigoogle vile
like afadhali ashinde kwa nyumba, ashinde online, ashinde online na sijui nini, a flat tummy,
agoogle vile atapunguza tummy, vile atapaka makeup, lakini story ya ati job sijui, yaani hataki kufanya job zingine, ati anaziona ni kama ni upuzi.
my exercise morning, ehe, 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 ni upuzi. Na hiyo ni attitude mbaya towards hiyo kazi.
Na kuna ni attitude mbaya sana juu.
Unaona, furahia. Unajua we unaweza kataa juu with your own reasons, but heshimu. Unajua kuna mtu mwingine anafanya kazi ya nyumba, si ati hawezi hajasoma asipeleke papers zake. Unaget?
Na juu hiyo humble beginning we inakuwa ni kama stepping stone to another greater job.
Really? Juu
Cause mtu utaanza kama tuseme kama wewe ni watchman, si ndio? Uko una treat boss wako vizuri, watu wakuja unawafungulia vizuri, unawasalimia vizuri.
Si ndio next itakuwa ni wewe.
Unajua mtu atakunotice, ataona ai, huyu mtu vile ana handle vitu anakaa kuwa ni mtu mature.
Sure. Anakaa ukimwachia kazi fulani alafu
Anakaa huyu mtu atafanya vizuri, nikipea kazi ya ofisi atafanya hapo. Mtu ana connect kazi kubwa.
pole pole.
Ama kwa reception, the way you handle people, the way una receive guests, the way unaongea nao, mtu anaona huyu naona niza mpea kazi mzuri naweza.
Sana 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 sana. And
Lakini wewe imagine mtu anakuja kwako unamleta mzigo zako zote, ni kama alikukulia mayai yako jana ama alikutusi kwa ndoto.
Imagine ati like leteni leteni hapa niangalie hizo what na
Nini nini sijui nini nini. Ukimuuliza swali hataki kujibu, ni kama he, tuligombana na mtu amera simjui.
huwezi anza mligombana nini na wewe ndio umeanzia hiyo attitude zako.
Na ni job.
Wewe umeanza ma attitude kwa
Unajua utafanya hivyo mtu hata maybe mtu alikuwa anataka hata kukupromote mahali, mtu anashindwa hayo, huyu hata hawezi.
hakuna siku. Wewe endelea kupata hiyo mshahara yako kidogo because ya attitude yako. Change the attitude of the way you see things, the way where you work, appreciate.
Change, yeah. Penda kazi yako. Kama wewe ni house girl, do it like you never do it again. Fanya kazi yako vizuri. Kama ni kusugua, sugua sufuria ing'are hadi mtu ajione ndani.
Sana. Alafu
So mtu afanye kazi yake vizuri.
penda hiyo kazi yako unafanya.
Kama ni nyumba, osha nyumba ing'are.
Na nowadays sijui kwa nini hawa wa young guys mtu ataki. Unaona the simplest yeye anataka kazi ni kuketi na kuenda kwa online.
Na kutaka kazi za ofisi tu.
Sasa ajui atabuy bundle. Si hata za ofisi. Au siku hizi hawataki. Hawataki anything to do with common sense. No kitu una strain.
Kwani hizo anataka atoe wapi sasa pesa ya bundles?
Hata kaka hivyo zitoke kwenye mbinguni kama zitaanguka maana hataki kujua.
Ama ndio wale wenye wanashika watu wakinyonga watu?
Alafu Unapata con guys kwa online wamekuwa wengi because nikamseti mahali kame, si ndio?
Hey! Ni watu wamesoma, unajua. Ni mtu amesoma vizuri kabisa, ako na degree, lakini hataki kutafuta kazi.
Wewe ushaijiuliza mbona utu tu M-Pesa tu mpya mpya, for example, mbona tunapata imefunguliwa kama jana, 2 days to go unapata imeporwa aje? Who knew? Si ni wale watu mtu ametumia kama hapo, oh, ikifunguliwa once iko na float kiasi fulani, na huyo msee amefungua wewe unaweza fikiri
By the way, ka ule mwenye aliuawa juu ya pesa, M-Pesa vile alikuwa ameenda kuweka kwa flow M-Pesa yake, alafu mtu anakuja anamnyonga tu asubuhi akamuua tu juu ya pesa.
sasa ni watu tu wanaingia
Bali huyu mtu ako na mikono na miguu, mbona asiende kutafuta kazi? Mbona anataka vitu za rahisi rahisi tu mtu akutafutie?
alafu mbona alafu na anataka pesa mingi si kidogo, alafu achange attitude kama ni
Kwani unataka kukulia jasho ya mtu mwingine? Haya, watu wa change hizo attitude zao. We kama ni kazi umepewa, kama hata ni kazi ndogo, hata kama ni ndogo aje, as long as inaweza kukata for your needs, please do it.
ni
Na maybe huwezi jua from hapo utaangukia kazi gani. Huwezi jua nani anakuona huko nje, nani anakunotice.
By the unajua mtu afikiriangi nani na nani ananiangalia.
So ukifanya kazi yako vizuri, hata Mungu naye atafurahia na ataconnect with someone. So watu do something like
Wow, attitude,
So love what you do. Hata mtu akikuitia kazi gani, usione kazi, we angalia pesa.
si ndio? Ehe, angalia alafu you come from somewhere to be from nothing to something, ama from nothing to something.
Ha? Angalia pesa. Yeah. Huwezi tu amka leo asubuhi alafu una shoot from wewe umekuwa manager, ati umekuwa MD.
Imagine wewe uliamuka wewe okay, from now ndio upeane story yako, si ni mrefu?
Ai sana. Hata wao MD unaona walianzia somewhere. So mtu at least enda na step, one step at a time. Leo kuwa huyo watchman, kesho yake utakuwa maybe utakuwa director ama supervisor ama ukuwe CEO.
Utakuwa ama ukuwe CEO wa business yako, si lazima uandikwe na mtu.
So yeah, so acha watu tu wa change how, yeah, penda kazi yako.
Change the attitude in the kazi yenye unafanya, and see, once you change the attitude, nakwambia utaanza kuwa na progress from hapo.
Na utabarikiwa, hata pesa ndio zitakuwa zina flow tu.
Hata watu watakuwa kuuliza, na mbona unapenda hiyo kazi yako hivyo, na venye na kazi, watakuanza kupea negativity juu wameona umechange to positive. Hey.
So watu wapende kazi yao. And so hiyo ni hayo tu kwa leo.
Kwa hiyo attitude, episode 1,
Kwa hiyo attitude tutaendelea another day. Please subscribe, share, and you can drop your comments.
share and comment.
We love you so much and have a good day. Ooh, toodles.